Lakini changamoto ya pili ni uvamizi wa eneo la shule. Kuna mvutano hapa, wananchi wanasema la kwao, shule wanasema la kwao. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, ameniambia wanalichukulia hatua, na ni imani yangu kwamba hatua zitakazochukuliwa zitaridhisha kila upande na eneo hili libakie kuwa la shule na mambo yaendelee, kwa sababu kuna mambo mengi bado yanatakiwa kuletwa hapa. Tusipokuwa na eneo hatuwezi kujenga hewani. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao nanyi mna mvutano hapa, naomba tukubaliane na serikali, eneo hili libakie ndani ya mikono ya serikali ili tulete maendeleo zaidi ya watoto wetu. Lakini la tano, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ifuatilie kwa karibu sana swala la vifaa na tahadhari ili madhara yoyote yasiweze. Wazazi mtusaidie, mtusaidie kuwafanya watoto wasome masomo ya sayansi bila kuharibu, narudia, bila kuharibu mila, desturi na silka njema tulizoachiwa na wazee wetu. Uongozi wa Wizara ya Elimu uandae kanuni na miongozo kwa watumiaji, yani users manual or guidelines, ili kuwasaidia watumiaji wa kituo hiki na kukifanya sehemu sahihi ya kuzalisha wataalamu wenye nidhamu na kuthaminiwa.